Naam, mtazamaji wa Biomedia, karibu sana. Kama bado hujaanza kutufuatilia, nikwambie karibu usubscribe, karibu ushare, ulike, ucomment, sehemu pekee ambayo utakuwa unapata habari za burudani, habari za udaku, habari za kisiasa, habari za kijamii. Leo tunaangazia taarifa ambako Mange amevunja ukimya, aweka wazi msimamo wake kuhusiana na Simba na Yanga. Sasa masta wengi bana maarufu nchini huwa wanakwepa kutoa maoni yao hadharani kuhusu masuala mazima ya siasa au michezo, lakini kwa mara nyingine tena mrembo maarufu lakini mjasiriamali nguli mwanadada Mange Kimambi ameamua zake kuvunja ukimya na kuweka wazi msimamo wake kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na ni kupitia chapisho lake Mange alizungumzia tuhuma za kuhusishwa na kuisema vibaya klabu ya Yanga, huku akijibu vikali wale wote ambao wanadai kuwa anaisema Simba vizuri kwa kupenda Simba na kupendelea upande mmoja. Sasa katika ujumbe wa bidada Mange, yeye amesema wazi kwamba hajawahi kumsifia Simba hata siku moja na wala hajawahi kusema Yanga vibaya, isipokuwa tu siku ambayo klabu hiyo ilihusishwa na kuchangia katika kampeni za CCM aliboeka sana. Mange alisisitiza kuwa yeye si shabiki wa mpira wa miguu na haelewi hata chochote, hata ratiba tu za ligi ya ndani zimekaa vipi. Lakini pia alimtaja mchezaji mmoja tu Tanzania ambaye anamfahamu na kumpenda, si mwingine ni Aziz Ki ambaye alimwita kwa jina la Shemeji. Lakini pia mwanadada Mange aliwataka mashabiki wa klabu ya Yanga kutochukulia kauli yake kama matusi kwa timu yao, bali wachukulie tu kama wito wa kuamka na kutambua kwamba jina la klabu hiyo linatumiwa kisiasa na vyama vya siasa badala ya kuenziwa kama taasisi ya michezo, wao wameigeuza. So bidada anasisitiza kuwa nia yake haikuwa kuidhalilisha Yanga, no, bali ni kutaka tu kuonyesha kuwa watu wanapaswa kuwa macho kuhusiana na namna ambavyo klabu zinatumiwa na vyama vya siasa, jambo ambalo kiukweli linakuwa sio poa. Tuliona pia hata kipindi kile wako mashabiki ambao waliweza kuchoma jezi hadharani kuonyesha kwamba hawajapendezwa na klabu hiyo kushiriki katika uchangiaji wa vyama vya siasa. Na katika maelezo ya ziada chini ya posti hiyo, Mange pia alisisitiza kuwa watu waliomfuatilia kwa muda mrefu wanajua jinsi ambavyo aliwahi kumpigia debe mchezaji Aziz Ki hadi kwenye harusi yake. Lakini pia aliongeza kuwa hoja yake kuu ni kuhusu tiketi za Simba Day zilizodaiwa kutolewa na CCM, jambo ambalo aliliona kama la kuibua tahadhari zaidi ya matusi kwa klabu yoyote ile. Sasa akiwa na maneno ya busara, Mange pia anatamatisha chapisho lake kwa kusema kuwa haoni haja ya kupoteza muda kubishana kuhusiana na masuala mazima ya mpira wa miguu. Sasa badala yake anapendekeza mashabiki warejee kwenye mijadala ya masuala muhimu ya nchi, yani masuala ya kisiasa, pale ambako taifa linaelekea katika uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 2025. Twende tukafanye makubwa kunako visanduku. Una maoni gani? Endelea kuiandika kupitia comment section. Mimi nitaangazia kunako next video. Kule official Rose D, till next time, uwe na wakati mwema mtazamaji.